Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Tujifunze na tutende, Mfalme wa amani anakuja. Mfalme wa amani anakuja.
Mtazamaji hujambo na karibu tafadhali. Hii ni Star TV Tanzania. Tunaungana na wewe tena leo ikiwa ni siku nyingine tena kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya mkutano wa Injili ambayo kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili huwa tunakutana hapa kupitia Star TV Tanzania kwa ajili ya kukuletea kile ambacho mwinjilisti Andrew Chikwanda anakuwa amekuandalia kwa siku hiyo kwa ajili ya vipindi hivi. Mimi naitwa Dickson Kanyika na kukaribisha kwa moyo mkunjufu mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo. Mwenzangu ni mtazamaji, karibu sana, na utaratibu wa leo utakuwa ni kama ifuatavyo.
Makrina Peter. Naam, siku ya leo tutafungua mkutano wetu na kwaya ya Gilgal Primary. Mara baada ya wao kuimba wimbo usemao Hukumu, basi watafuatiwa na kwaya ya Gilgal Sekondari ambao wataimba wimbo mkuu wa mkutano. Lakini pia tutafunguliwa kwa ombi na Pastor Kadogosa. Huyo ndio atakayeleta ombi siku ya leo.
Mchungaji Kadogosa. Okay.
Yes.
Haya, mtazamaji una nafasi ya kuendelea kushiriki na sisi. Huo ndio utaratibu wa siku ya leo, na tafadhali unaweza pia kufuatilia matangazo haya kupitia mitandao ya kijamii. YouTube channel ya Gilgal Mission TV, nenda huko subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tu zinapokuwepo hapo. Lakini vile vile YouTube channel ya Star TV Tanzania unaweza ukaendelea kutufuatilia huko, na yumkin umeyakosa basi unaweza ukaingia huko na ukayapata vizuri kabisa. Unaona wasaa pia wa kuweza kumkumbusha ndugu jamaa na rafiki kwamba ni muda mzuri wa kuweza kushiriki katika kipindi hiki cha matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanakuja kupitia Star TV Tanzania moja kwa moja kutoka hapa mkoani Njombe. Na kukumbusha kwamba sehemu pekee ambayo mtoto wako anaweza kupata elimu ambayo itamsaidia kitaaluma lakini vile vile katika malezi ya kiroho ni Gilgal shule ya msingi, lakini vile vile shule ya sekondari ya Gilgal ambapo tunapokea kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, na wale wanaotaka kuhamia nafasi bado zipo, mlete mtoto wako hapa ili aweze kulelewa katika maadili ambayo hautakaa ujutie kamwe, si ndivyo Makrina?
Ndio.
Naam, basi naomba tumlete hapa mchungaji Kadogosa kwa ajili ya kufungua kipindi, tutarejea hapo baadaye.
Naam, wakati huo mchungaji Kadogosa akisogea, nikukumbushe mtazamaji ni kupitia nambari 0628 55 50 97 unaweza kuendelea kutuma ujumbe wako hapo. Lakini pia vipindi hivi vinarushwa siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku hapa hapa Star TV.
Naam. Asante sana. Karibu sana mchungaji Kadogosa kwa ajili ya kutufungulia kipindi.
Naam.
Basi tusimame wote kwa pamoja tumombe Mungu wetu. Tufumbe macho tuombe. Baba na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunashukuru kuendelea kuwepo kwako katika maisha yetu, katika ibada hii. Leo tena tunakuja kwako, usikie maombi yetu tunayokuomba. Mtumishi wako ataenda kusimama tena kwa ajili ya kunena neno lako kwa wana na binti zako ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii. Wote ambao watakaopata ujumbe huu wakausikie na wakaufanyie kazi, hatimaye wakafanye maamuzi sahihi kukufuata wewe, maana siku zimeisha. Sikia maombi haya tunayoomba, na akaendelea kuleta utulivu katika mikutano yetu mpaka mwisho wake, na jina lako lihimidiwe. Tunaomba kwa jina lako Bwana Yesu Kristo, amina.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Imeanzishwa hukumu juu mbinguni, juu mbinguni.
Mambo yangu ya gizani yatawekwa hadharani, moyo wangu utafunguliwa. E Yesu, nishike mkono. Hukumu, hukumu, hakimu ndiye Mungu. Yesu, Yesu, simama upande wangu. Hukumu, hukumu, hakimu ndiye Mungu. Yesu, Yesu, simama upande wangu. Ninakusihi ndugu yangu, acha dhambi inaua, peleka dhambi zako kwa Yesu, kungali nafasi. Hukumu, hakimu ndiye Mungu. Yesu, Yesu, simama upande wangu. Hukumu, hukumu, hakimu ndiye Mungu. Yesu, Yesu, simama upande wangu. Simama upande wangu. Simama upande wangu. Simama upande wangu. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko, tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko, tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja. Haleluya, haleluya, haleluya. Mbarikiwe na Bwana. Karibuni sana katika mkutano huu wa pekee. Mungu awabariki sana. Wapendwa watazamaji wangu, ninawakaribisheni. Jipe moyo, kwa sababu neno hili limekusudia kukuokoa wewe na mimi. Yesu anakuja. Wapendwa watazamaji wangu, ninawakaribisheni pande zote. Mungu awabariki sana. Tunapata wasikilizaji toka Kilwa. Haleluya. Tunapata wasikilizaji wazuri sana pale Kigoma. Mungu awabariki. Tunapata wasikilizaji wengi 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 kule Tunduma. Haleluya. Kule Mwanza, Tarime, Musoma. Mungu awabariki sana. Wapendwa watazamaji wangu, ninawakaribisheni. Ninawakaribisheni kwenye somo la pekee sana. Tulikuwa na somo zuri sana linahusu neema. Somo ambalo tumechukua muda mrefu sana. Karibu awamu 4 tukizungumza juu ya neema, kwamba tumeokolewa kwa neema na neema hiyo inatuongoza kuyatii mapenzi ya Mungu sana na kunyenyekea, kwa sababu tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona? Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie, kwa sababu neema imekuja kwetu sisi wanadamu tuliokuwa tumehukumiwa kufa na kupotea milele, lakini upendo usio na kifani, wema wa Mungu usiolinganishwa na kitu chochote. Mungu alituonea huruma wanadamu, na ndiyo maana alijitoa kupitia Yesu Kristo ili sisi wanadamu Tupate kuokolewa. Upendo wa ajabu sana huo. Na hiyo ndio neema, kwamba tunaokolewa tusiostahili. Na kwa sababu hatustahili, upendo wa Mungu kwetu umekuja ili kutuokoa. Sasa sisi kama wanadamu tunapaswa kunyenyekea, tunapaswa kunyenyekea sana na kumheshimu Mungu sana. Hivyo tutawezaje kumheshimu Mungu sana? Tutawezaje kunyenyekea? Tunawezaje kumpenda Mungu huyu aliyetuokoa kwa namna ya pekee? Ni pale tunapoonyesha utii katika sheria zake, utii wa amri zake, utii wa amri zake, maagizo yake, mausia yake, neno lake. Tunapokubali kutii kwa sababu hatustahili. Sasa kwa sababu hatustahili, wema wa Mungu umekuwa ni mpana kwetu na tumeutambua. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, kilichobaki ni kuona kwamba yatupasa kuyatii mapenzi ya Mungu. Ndio maana mhubiri katika kitabu kile cha Ufunuo, katika kitabu cha Mhubiri 12 mstari 13 anasema hii ndio jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa, mche Mungu nawe uzishike amri zake. Mche Mungu nawe uzishike amri zake. Wapendwa watazamaji, tukajifunza juu ya amri za Mungu ambazo wewe na mimi tunapaswa kuzitii na kuziheshimu, zile ambazo Mungu aliziandika kwa mkono wake. Wapendwa watazamaji wangu, ni hila za shetani, kwa sababu tulijifunza kwamba shetani hana furaha juu ya amri za Mungu. Hana furaha juu ya amri za Mungu. Na kwa sababu gani? Anataka wewe na mimi tuwe upande wake. Tuvunje amri za Mungu, tuvunje maagizo ya Mungu, tuvunje neno la Mungu, tulione halina maana. Lakini ashukuriwe Mungu wetu, kupitia Biblia tunaona Mungu alitutabiria mambo yote, kwamba huko mbele ya safari wanangu, kutakuwepo na mtu atakayebadili sheria ya Mungu, yani shetani kupitia wanadamu watabadili sheria ya Mungu. Tuliona kwa undani sana jinsi sheria ya Mungu ilivyobadilika. Sasa kwa sababu sisi tunacho kitabu ambacho Baba yetu wa mbinguni ametupatia, yani Biblia, kitabu cha pekee, zawadi kubwa. Sisi kama wanadamu tunapaswa kufuata neno la Mungu peke yake. Haleluya, haleluya! Na endapo tunagundua kwamba tulikwenda pembeni na neno la Mungu linatuhitaji turejee katika njia kuu ya zamani, basi tusiwe na mioyo migumu, tusiwe na mioyo migumu, bali tunyenyekee na kufuata maagizo ya Mungu na amri zake na sheria zake. Yale ambayo adui ametudanganya, lazima tufike mahala tunasema huyu alitudanganya. Hata katika vita, watu wanapokwenda katika vita, wakati mwingine tunajisukia kwamba tumepigwa na adui. Askari mwema, kiongozi mwema anawaambia askari wake kwamba hawa adui zetu wana nguvu kiasi hiki, hebu turudi nyuma, hebu turudi nyuma, tujipange tena, tujipange tena. Vivyo hivyo hata katika timu za mpira, wanapoona kwamba mashambulizi yamekuwa makali, basi timu iliyo na busara inarudi nyuma, inasema hebu tuangalie wanatumia mbinu gani, tufanye nini, makosa gani tuliyoyafanya, mahali gani tumezembea. Yote haya ndivyo ilivyo hata katika masuala ya kiroho. Tunapogundua shetani ametudanganya kuvunja amri zake Mungu, basi wapendwa watazamaji, haijalishi umaarufu tulionao, lazima tukae chini na kuangalia yale ambayo Mungu amesema na yale tuliyopotoka. Hilo ndilo linaotakiwa katika safari yetu ya kiroho, safari yetu ya uhusiano wetu na Mungu. Wapendwa watazamaji wangu, Mungu awabariki sana. Somo hili lilikuwa na upana wake, lakini wapendwa watazamaji, nataka niwaambie turejee katika maagizo ya Mungu, si maagizo ya mwanadamu, kwa sababu yatatupeleka mahali pabaya, kama mlivyoona sheria ya Mungu ilivyobadilika kutokana na maagizo ya wanadamu.
Lakini Biblia ambayo sisi Wakristo wote tunaiheshimu na kuifuata, basi turejee katika neno la Mungu ambalo Mungu anataka tuwepo, kwa sababu vita ipo, vita ipo, vita ipo. Shetani anataka kwenda na wanadamu wengi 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 katika jehanamu la moto, lakini ashukuriwe Mungu kupitia injili yake ya milele. Ujumbe wa kweli utawaendea wanadamu ukiongozwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Roho Mtakatifu atafanya kazi ndani ya mioyo ya watu, na watu watatambua na watu watafanya uamuzi. Usiwe mgumu katika moyo wako, katika unaposikia neno la Mungu, usiwe mgumu. Usiwe mgumu. Pendwa mtazamaji wangu, usiwe mgumu unapotambua hili ni neno la Mungu, basi ukubali kabisa kwa moyo mololo kuyafuata mapenzi ya Mungu. Utajiponya nafsi yako. Ibrahimu alitii amri za Mungu kwa sababu alitambua yeye ni msafiri katika dunia hii, si kwamba ataendelea kuishi. Alitambua hiyo, na ndio maana Mungu anasema rafiki yangu Ibrahimu. Na Mungu akambariki Ibrahimu kwa sababu alizitii sheria za Mungu na amri zake na maagizo yake. Mpendwa mtazamaji, kwa sababu alitambua kwamba vitu vyote vya dunia hii tutaviacha. Ndivyo ilivyo. Unapotambua neno la Mungu, unapotambua kwamba hizi ni amri za Mungu, moyo wako usiwe mgumu, uyatii mapenzi ya Mungu, ukitambua wewe ni msafiri katika dunia hii. Ni msafiri katika dunia hii. Wewe utambue kwamba vitu vyote hivi tumekuja na tumevikuta na tutaviacha. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, kilichopo ni kufuata mapenzi ya Mungu peke yake. Haleluya! Kuyafuata mapenzi ya Mungu peke yake ndiyo kitu kilichobakia. Usiogope cheo ulicho nacho, bali muogope Mungu peke yake na amri zake. Mwogope Mungu na amri zake. Mpendwa mtazamaji wangu, ubarikiwe kwa sababu unaendelea kufuatilia vipindi vyetu hivi vilivyojaa mibaraka mikubwa sana, vyenye kuwasogeza watu kwa Yesu, ambavyo vinawaandaa kumpokea Yesu anapokuja mara ya pili. Anapokuja mara ya pili, tunahitaji Watanzania wengi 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 wampokee Yesu anapokuja mara ya pili. Haleluya! Haleluya! Wapendwa watazamaji wangu, ndio maana ujumbe huu unakuja kuleta matengenezo makubwa katika maisha yetu ya kiroho, mahusiano yetu na Mungu. Matengenezo makubwa sana yanahitajika. Hata kama kanisa lako linapogundua kwamba limevunja amri za Mungu, fanya matengenezo makubwa na kufuata sheria za Mungu na maagizo ya Mungu. Wenda tutajiponya nafsi zetu. Wenda tutajiponya nafsi zetu. Mungu wetu ni mwema sana. Angalia mpendwa mtazamaji wangu, tusiangalie nyuma. Tusiangalie nyuma. Tutageuka kama mke wa Lutu. Wale Lutu pamoja na watoto wake waliangalia mbele, walisonga mbele, wakaokolewa. Ndivyo tulivyo hata sisi, wapendwa watazamaji wangu, tunapoishi katika ulimwengu huu, tuangalie mbele, huenda tutaokolewa, kwa sababu mbele ndiko neno la Mungu liliko. Tusiangalie upande wa kulia wala wa kushoto, bali macho yetu yakaze mbele kuliangalia neno la Mungu. Mungu wetu atatuokoa. Haleluya! Haleluya! Wapendwa watazamaji wangu, nina somo zuri lina kichwa kinasema uchaguzi mkuu. Haleluya! Haleluya! Somo la pekee linasema uchaguzi mkuu. Heo, wapendwa watazamaji wangu wote, naomba mlioko mahali hapa semeni uchaguzi mkuu. Haleluya, haleluya. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie katika ulimwengu huu tunakabiliwa na chaguzi, uchaguzi mkuu. Kila mtu katika maisha yake Anakabiliana na uchaguzi. Uchaguzi huo unaouchagua utaweza kukupeleka mahali pazuri au utakupeleka mahali pabaya. Tunakabiliwa na chaguzi. Kila mmoja anakabiliwa na uchaguzi wa maisha yake. Maisha haya tunayopita, kama tulivyosema huko nyuma, tunapita kama wasafiri. Yale tunayoyachagua yanaweza yakatupeleka katika uzima wa milele au yakatupoteza milele kabisa. Yale tunayoyachagua. Kipindi tunachoishi kama ni miaka kadhaa katika ulimwengu huu, basi tunakabiliana na maamuzi sahihi au maamuzi mabaya, uchaguzi sahihi au uchaguzi mbaya. Ni jinsi gani wewe utakavyoamua. Mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie ulimwengu huu tunakabiliana na chaguzi, uchaguzi wa busara na uchaguzi usio na busara. Uchaguzi wako utaamua hatima ya maisha yako, utaamua hatima ya maisha yako. Chaguzi yoyote, wapendwa watazamaji wangu, hata nyinyi wanafunzi mna uchaguzi wenu. Uchaguzi unaofanya utaweza kukupelekea furaha huko mbele au majuto huko mbele. Kwa sababu tunaishi hapa shuleni, vijana, watoto, wanafunzi, tunaishi hapa, kila mmoja ana background yake, ana msingi wa maisha yake alikotoka na wazazi wake. Hapa tumekuja, tumekusanyika. Sasa unavyoishi hapa, wewe unaishije? Aidha, inawezekana unaishi kwa kusikiliza maneno ya wenzako, ndio unatengeneza maisha. Hufuati kanuni sahihi ambazo zinaweza kukuongoza hatimaye upate kuwa mwanafunzi aliye bora na hatimaye upate maisha yaliyo mazuri huko mbele ya safari. Kwa sababu mwingine anaweza kuja hapa, kazi yake ni kuangalia walimu wamevaa viatu, wamevaa soksi ipi, nyeusi au nyeupe, anaangalia hicho, hajui kilichomleta ni nini, kilichomleta nini. Kumbe mwisho wa miaka 4 au miaka 6 unajikuta hakuna kitu ulichokifanya. Kumbe unapoishi lazima uhakikishe kwamba unajitengenezea chaguzi zilizo sahihi, chaguzi zenye busara. Mpendwa mtazamaji wangu, ninataka niwalete tupate picha, kwa sababu Yesu anakuja. Yesu Kristo anakuja. Anakuja kwa uhakika, tena kwa usahihi. Yesu Kristo anakuja. Mpendwa mtazamaji wangu, fungu linalopatikana katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi 13, wengi tumezoelea kulisoma hili fungu, lakini fungu hili linatuelekeza kuchagua aidha kuto kumpokea Yesu au kumpokea Yesu. Haleluya! Itategemea uchaguzi wako, itategemea msingi wako ambao unao. Kama ni kumpokea Yesu, una msingi gani? Kama kuto kumpokea Yesu, una msingi gani? Mpendwa mtazamaji wangu, ninakukaribisha sana katika kitabu hiki cha Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Tutasoma fungu hili. Tutasoma fungu hili. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Haleluya! Kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Kumbe katika kundi la watu 10, watano wana busara, watano ni wapumbavu. Watano ni wenye busara, watano ni wapumbavu. Anasema wale waliokuwa wapumbavu. Sikiliza mpendwa wangu unayenisikia. Wale waliokuwa wapumbavu Walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Walichukua taa zinawaka, hawakuweka mafuta ya akiba, hawakuweka mafuta mengine, hawakuweka mafuta ya ziada. Walijidhania katika mawazo yao na katika akili zao kwamba Bwana, najua mambo yatakwenda vizuri tu na haya mafuta yanatosha. Walipuzia kuweka akiba, walidharau kuweka ya ziada, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Vigelegele vinapigwa huku na kule, ving'ola, bwana harusi anakuja. Mara wakaondoka wale wote, anasema mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, jamani, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja wale wanawali wengine wakisema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi, basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Wapendwa watazamaji wangu, jambo hili ambalo Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia, mfano huu ni wa pekee na ni mfano hai ambao unatuandaa sisi kumpokea Yesu. Hatujui saa wala siku, lakini inatuandaa sisi kumpokea Yesu. Tunatakiwa tuwe katika kundi lenye watu wa busara. Watu wa busara. Kwa sababu gani? Watu ambao wale ambao anasema ni wapumbavu. Wapumbavu kwa sababu gani? Mpendwa mtazamaji wangu, fuatana pamoja nami. Haleluya! Haleluya! Unajua wana wa Israeli walipokuwa wakisafiri, wamefika katika eneo lililo karibu na nchi ya Kanaani. Musa aliagizwa na Mungu kwamba chagua watu 12 ambao watakwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Walichaguliwa watu 12 wakaenda kupeleleza nchi ya Kanaani. Walipokwenda kuipeleleza, wakaona jinsi ile nchi ilivyostawi na nzuri sana na matunda yao, na wakaona watu wanaokaa mahali pale jinsi walivyo. Wakaangalia miji ilivyokuwa imezungushiwa na ngome kubwa. Wakarudisha habari kusema kwamba nchi ile tuliyopewa na Bwana ni nchi nzuri, kwa sababu walileta vile vichala vya zabibu. Ilionekana ni nchi yenye rutuba nzuri sana, na wakasema imejaa asali, imejaa maji, nchi nzuri kabisa. Lakini watu walioko pale ni watu warefu sana, watu ambao hatuwezi kusimama pamoja nao kwa sababu ni watu hatari. Pendwa mtazamaji wangu, watu kusanyiko kubwa la wana wa Israeli wakapata hofu kwa taarifa hiyo, na wakasema kwamba sisi ni kama vipanzi mbele yao, ni warefu sana, ni watu wenye nguvu sana, miji yao imejengwa kwa ngome, Watu wakahuzunika, watu wakakasirika, wakataka kumpiga, wakataka kuwapiga baadhi ya watu ambao walisimama kidete. Mpendwa mtazamaji wangu, sasa angalia jinsi walivyopata hofu. Walisahau kwamba Mungu aliwatendea nini huko nyuma, jinsi Farao alivyokubali kuachia wana wa Israeli. Walisahau. Walisahau jinsi walivyopita katika bahari ya Shamu, jinsi Mungu alivyogeuza maji yale kutengeneza njia. Walisahau mambo kadha wa kadha, waliyasahau. Matokeo yake wakatishika na lile na wale watu walio katika nchi ya Kanaani kwamba ni watu warefu, na wakatishika sana. Sasa katika haya yote ndio hili neno linakuja katika kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 24. Anasema, lakini mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine. Sikiliza pointi kubwa hapo. Anasema lakini mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Haleluya! Haleluya! Kalebu amepata kibali kwa sababu alikuwa na roho nyingine. Alikuwa na roho nyingine. Wapendwa watazamaji wangu, tunapoishi katika siku hizo za mwisho, mapambano yanapoongezeka na shida na vitisho vingi vinavyotokea katika ulimwengu huu, tunahitaji kuwa na roho nyingine kama Kalebu. Haleluya! Haleluya! Tunahitaji kuwa na roho nyingine kama Kalebu. Tunapokuwa na roho nyingine, atatukumbusha mambo kadha wa kadha, atatupa ujasiri, atatupa nguvu, ataturejesha katika neno lake. Kumbe tutakaa na tumaini tunapokuwa na roho nyingine. Angalia katika kitabu cha Yohana 14 pale mstari wa 26, anasema hivi, lakini huyo msaidizi. Sikiliza haya maneno, kwa sababu Kalebu alikuwa na roho nyingine. Alafu hapa Yohana 14 mstari wa 26, Bwana wetu Yesu Kristo anapoongea na mitume wake anawaambia, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, tunapokuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu, atatukumbusha, atatufahamisha, atatufundisha mambo mengi mengi mengi. Wakati dunia imechanganyikiwa, wakati ulimwengu umeshindwa kupata mwelekeo wowote, wale waliokuwa na Roho wa Mungu atawaonyesha njia, atawakumbusha, atawasaidia. Ndio maana anasema atakuwa msaidizi wenu, msaidizi wenu. Tunahitaji kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tunahitaji kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikia, huyu Roho Mtakatifu tutampataje? Huyu Roho Mtakatifu tutampataje? Wapendwa watazamaji wangu, tunapolikubali neno la Mungu, tunapokubali sheria za Mungu, tunapokubali amri za Mungu katika mioyo yetu, katika akili zetu, tunapokubali na kuyatii mausia ya Mungu na kutii amri za Mungu na maagizo yake yote, tunamkaribisha Roho wa Mungu. Tunamkaribisha Roho wa Mungu. Huyo Roho wa Mungu anayekaribishwa ndani yetu. Unajua Yesu alisema, mkinipenda mtazishika amri zangu, na mimi nitakuja kufanya makao ndani yenu, nitakafanya makao ndani yenu, na Baba wa mbinguni atafanya makao ndani yenu. Roho Mtakatifu atakuwa ndani yenu. Sasa kama Baba wa mbinguni, Yesu, Roho Mtakatifu wanapokaa ndani yako, hao watakusaidia, watakuongoza, watakupa ushindi katika maisha yako. Haleluya! Lakini sharti kumpokea huyo Roho wa kweli. Kumpokea huyo Roho wa kweli. Unajua dunia hii watu Wanadanganya wenzao wakifikiri kwamba watawapoteza, lakini Mungu ni mwema sana. Wakisema tumejazwa Roho Mtakatifu. Na wakati mwingine watu wanaulizana, hivi mwenzangu wewe umejazwa Roho Mtakatifu? Kwa nini? Anasema bana, mimi sijajazwa Roho Mtakatifu. Sijajazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Sineni kwa lugha. Mtu anafikiri Roho Mtakatifu mtu anayenena kwa lugha ndio amejazwa Roho Mtakatifu. Wapendwa, kunena kwa lugha ni kipengele tu cha uwezo wa Mungu kukusaidia kupeleka Injili. Haleluya! Kama vile wale mitume walinena kwa lugha nyingine kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kuongea Kiarabu, hawakuwa na uwezo wa kuongea lugha mbalimbali za Palestina kule, Kifaransa, sijui Kiingereza, hawakuwa na uwezo. Ni watu ambao wamekuwa katika mazingira ya nchi ile ya Uyahudi, hawakwenda mahali kokote. Sasa Roho wa Mungu ili kupeleka Injili kwa ulimwengu aliwajaza Roho Mtakatifu, wakaweza kunena lugha nyingine na watu wakasikia katika lugha zao. Haleluya! Haleluya! Huko ndio kunena kwa lugha ambako Mungu anakusema katika Biblia. Kumbe mpendwa mtazamaji, tunahitaji kuwa na Roho wa Mungu, na huyu Roho wa Mungu atakuja kwetu, atakaa kwetu tunaposalimisha maisha yetu kwa Yesu, kwa kuzitii amri zake, maagizo yake, sheria zake, neno lake, tunamkaribisha Roho wa Mungu. Unajua mpendwa mtazamaji wangu, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Katika kitabu cha Yohana 1, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Tunapokubali neno la Mungu, tunapokubali sheria za Mungu, tunapokubali amri za Mungu katika mioyo yetu, wapendwa watazamaji wangu, tumemkaribisha Mungu mwenyewe. Tumemkaribisha Mungu mwenyewe. Kumbe Mungu anapokaa ndani ya moyo wetu atatukumbusha yote. Hata kama kuna shida ambayo dunia imeshindwa kuitatua, wewe uliye na roho huyo atakusaidia kutatua jambo hilo kwa namna ya pekee. Aidha atakusaidia kukwepa shida hiyo, au atakusaidia kwa namna yoyote awayo yote ili upate ushindi. Usianguke, usianguke. Mfano dhahiri, wana wa Israeli wale walikuwa wameshuhudia matendo makuu ya Mungu, lakini hawakutia moyoni mwao, hawakutia moyoni mwao, na hata kuwa na ibada wao kwa wao, mmoja mmoja, hawakufanya hivyo. Na matokeo yake jaribu lilipokuja walishindwa kabisa. Walisahau yale ambayo Mungu ametenda. Lakini Kalebu, kwa sababu alikuwa makini, makini kwa neno la Mungu, alikuwa akifanya ibada na watoto wake, alikuwa anamtegemea Mungu, anafanya maombi katika maisha yake, Mungu akawa pamoja naye. Hivyo ndivyo tutakavyoweza kumkaribisha Roho wa Mungu. Tukubali neno la Mungu katika mioyo yetu, tukubali sheria za Mungu katika mioyo yetu, tukubali amri za Mungu katika akili zetu, na tuombe kwa unyenyekevu, Mungu tusaidie tuyatii mapenzi yako, Mungu tusaidie tuzitii amri zake. Hapo ndipo unapokaribisha Roho wa Mungu, kwa sababu neno la Mungu linapokaa katika akili zako, ndivyo Mungu wako wa mbinguni anavyokaa ndani yako. Haleluya, haleluya! Kumbe wapendwa watazamaji wangu, wale wanawali watano wenye busara na wale wanawali 10 wenye watano wenye wapumbavu, Biblia inawatenganisha. Inawatenganisha moja kwa moja. Wengine ni wenye busara na wengine ni wapumbavu. Kwa sababu gani wenye busara? Ni kwa sababu hawa wenye busara walimlilia Mungu, wakaomba Roho Mtakatifu, roho nyingine ikae ndani yao, aishi pamoja nao. Waliomba. Lakini hawa wapumbavu wenyewe walidharau, walipuuzia. Badala ya kumtegemea Mungu kila itwapo leo, kushika neno lake na maagizo yake na amri zake, wakapuuzia. Wakapuuzia.
Sasa Roho ambaye angestahili kukaa ndani yao ameondoka, wanakuwa watupu na matokeo yake hawaingii katika ile harusi ya mwana kondoo, harusi ambayo Mungu ameiandaa kwa wanadamu. Kumbe wote wapendwa watazamaji wangu, ukubali kabisa kumkaribisha Roho wa Mungu. Na tunamkaribishaje Roho wa Mungu? Ni pale tunapokubali maagizo ya Mungu yote pasipo wasiwasi na mashaka. Tunapokosea tunamlilia Mungu na kuomba msaada. Kumbe Roho Mtakatifu hataondoka ndani yetu. Wapendwa watazamaji wangu, Daudi aliomba jambo moja la pekee sana. Alisema, Bwana, naomba uniumbie moyo ulio mzuri, tena Roho wako mwema asiniondoke, asiniondoke. Unajua wale wapumbavu, Roho wa Mungu aliondoka ndani yao. Aliondoka kwa sababu gani? Walipuuzia baadhi ya sheria za Mungu, walipuuzia neno la Mungu, hawakutaka kuungama na kujinyenyekeza mara kwa mara, kwa sababu sisi kama binadamu ni wahitaji. Haleluya! Sisi ni wahitaji, lazima tumlilie Mungu kila itwapo leo, tusichoke, tusichoke. Roho wa Mungu hataondoka ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia jambo lingine, kumkaribisha Roho wa Mungu. Kumkaribisha Roho wa Mungu ni pale tunapokuwa katika unyenyekevu kumuomba Mungu awe msaada wetu katika maisha. Haleluya! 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 Katika kitabu cha Luka 12 mstari wa 33 anasema, viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haribu. Pendwa mtazamaji wangu, angalia maneno haya tena. Anasema viuzeni, viuzeni, viuzeni vyote mlivyo navyo mtoe sadaka, jifanyieni mfuko isiyochakaa, akiba isiyopungua. Tunahitaji kuweka akiba. Anaposema toa sadaka, manake maisha yako ukiwa katika dunia hii yatoe kuwa sadaka kwa Mungu wako. Haleluya! Yatoe yawe sadaka kwa Mungu wako. Sadaka. Sadaka inaweza kuwa maisha yako, maisha yako, mali zako, vitu ulivyo navyo, akili yako, elimu yako, cheo chako, vyote hivi unapovitoa vikawa sadaka kwa Mungu, basi umejiwekea hazina. Umejiwekea hazina mbinguni. Umejiwekea akiba. Umejiwekea akiba. Sasa Bwana harusi atakapokuja, kwa sababu umejiwekea akiba kutokana na elimu yako uliyo nayo, imekuwa msaada kwa ajili ya kumwinua Kristo. Mali zako ulizokuwa nazo zimekuwa msaada wa kuinua Kristo. Maisha yako nyumbani, maisha yako binafsi, maisha yako kazini yamekuwa msaada wa kumwinua Kristo. Umetoa sadaka. Umetoa sadaka na wewe umejiwekea hazina mbinguni. Hazina mbinguni. Na kwa sababu umejiwekea hazina mbinguni, ni akiba yako hiyo. Bwana Yesu atakapokuja, mpendwa mtazamaji wangu, hutatetereka. Hutasema jamani, sina akiba, sina mafuta, bali kwa sababu umejiandaa, umejiandaa, mpendwa mtazamaji wangu, utamlaki na utaingia katika ile harusi ya mwana-kondoo. Haleluya! Haleluya! Yesu Kristo anakuja. Yesu Kristo anakuja. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikia, tule, tunywe, tufurahi, lakini tutambue Yesu anakuja na kila jicho litamuona, litamuona. Sasa wewe na mimi tunapoishi katika ulimwengu huu, tuishi kwa busara, tujiwekee akiba, akiba ya maisha ya baadaye, akiba kutokana na kile ulicho nacho, muonekano wako, mvuto wako, vyote hivi vikufanye kujiandaa kumpokea Yesu.
Pendwa mtazamaji wangu, ubarikiwe unapoendelea na somo hili. Katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33 anasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Unajua mpendwa mtazamaji wangu, wale wa nawali 10, watano wenye busara na watano wasio na busara, unajua walitofautiana. Huyu mwenye busara alikuwa na busara kweli kweli, kwa sababu aliweka mafuta ya akiba. Aliweka mafuta ya akiba. Hii inakupa picha kwamba hawa wanawali walijali ile harusi. Walijali sana ile harusi, na wakasema hatupaswi kuikosa. Hatupaswi kuikosa. Walitanguliza mali zao na vitu vyao vyote walivyo navyo ili kuhakikisha kwamba akiba ipo. Akiba ipo. Wakauza kila kitu, wakasema hata kama tulale na njaa, lakini tujiwekee akiba. Maana yake nini? Walimtanguliza Mungu katika maisha yao. Walimtanguliza Mungu katika maisha yao. Walimpenda Yesu. Walimpenda Bwana wao. Na ndio maana wakaona ni afadhali tuweke akiba. Lakini wale wajinga, wale wapumbavu ni watu ambao hawajali. Wanaishi vivyo hivyo ndani ya kanisa, lakini si kwamba wanajali. Mambo mengi wanayapuuzia. Mambo mengi hawajali. Unapoambia jamani, sheria za Mungu zinasema hivi, maagizo ya Mungu yanasema hivi, neno la Mungu linasema hivi, wanakusanyika. Lakini pamoja na hayo unakuta wanasikiliza neno la Mungu, lakini wanatoka nje, wanazini, wanazini, wanaiba, wanapiga watu, wanatukana watu. Hawajali, hawajali neno la Mungu, hawajali maagizo ya Mungu, wanafanya waonavyo wao. Hawajali kwamba Mungu huyu atakuja, Yesu huyu atakuja. Wanafanya jinsi walivyozoea wao, hawajali. Pendwa mtazamaji wangu, sasa mwisho wa mambo yote, habari zinakatwa, zinakatwa, zinakatwa. Wapendwa watazamaji wangu, tunahitaji kuwa na busara katika chaguzi zetu za maisha. Haleluya! Haleluya! Wangapi wanasema Yesu, naomba unipe busara katika uchaguzi wangu? Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaomba tusimame tupate kuomba. Tusimame tupate kuomba. Baba yetu mwema wa mbinguni, utukuzwe Baba, utukuzwe Mfalme, utukuzwe mwenye enzi. Kwa sababu somo hili ni makini, tunaomba tena awamu inayoendelea, Baba utusaidie kuwa makini zaidi kusikiliza somo hili, tulitendee kazi katika maisha yetu. Tupatie busara, tupatie hekima, tupatie maarifa, tukuche wewe, tukutumikie wewe na kuzitii amri zako na maagizo yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, wote tuseme amina. Haleluya, haleluya.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja.
Wito wenye baraka.
Mtazamaji, ni nayo furaha sana kwa sababu umeweza kushiriki na sisi tangu mwanzo na sasa hivi tunaelekea kufikia tamati ya matangazo. Asante kwa sababu umeichagua Star TV Tanzania tangu mwanzo na mpaka sasa hivi sasa tunaelekea kufikia tamati. Aliyetoka hivi punde ni mwinjilisti Andrew Chikwanda akihitimisha sehemu ya kwanza ya somo ambalo linaitwa Uchaguzi Mkuu. Makrina, karibu sana.
Asante. Mwinjilisti ameishia kwa kusema tunahitaji kuwa na busara katika chaguzi zetu za maisha.
Naam, naam.
Naamini Roho wa Bwana, ukiwa na roho nyingine, yani yule Roho Mtakatifu, atatuongoza katika kufanya chaguzi zilizo sahihi.
Naam.
Naam.
Na mtazamaji, basi endelea kuwa na pamoja nasi katika vipindi vingine vijavyo. Wakati huu ni muda sasa mzuri wa kwenda kuhitimisha matangazo na nafasi ya kushiriki na sisi kupitia nambari ya simu.
Naam, ni kupitia nambari ya simu 0628555097. Narudia tena 062855 5097. Tutafute kwa njia ya kawaida, lakini pia ni kwa njia ya WhatsApp tunaweza kuendelea kuupata ujumbe wako.
Wakati wa kutuma ujumbe wako hakikisha unaanza na jina lako, mahali unapotoka, halafu shiriki na sisi, aidha yaweza kuwa swali, maoni, lakini vile chochote ambacho unahitaji kufahamu kuhusiana na matangazo haya. Tunafikia tamati ya matangazo. Asante, endelea kumkumbusha ndugu jamaa na jirani yako kwamba ni kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili huwa tunakutana hapa kuanzia saa 1 kamili usiku mpaka pale inapotimia saa 2 kamili za usiku. Ni Star TV pekee, lakini vile vile kwenye YouTube ya Gilgal Mission TV pamoja na Gilgal pamoja na Star TV Tanzania. Tunafikia tamati ya matangazo. Makrina, kuna lingine?
Hapana, kwako pia.
Usiku mwema. Mtazamaji, kwa heri, tukutane katika vipindi vijavyo.
Wito wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.